Tuiuze mapema before baba Kevin ajue. I got you, my love. Huyo mnyonge unaita bwanako asikushtue.
Wapi? Lori yangu iko wapi kwanza?
Lori gani? Si lori nilikuambia tunangojea kwanza insurance walipe.
Hapana, hapana, hapana.
Ni nini wewe? Ah, wacha kuniaibisha.
Ati nini? Kuaibisha vitu gani? Bwekea. Usifanye hasira ipande wewe. Usifanye hasira ati nabweka na kuongelesha nijue pale lori yangu iko, alafu unaniambia tunabweka.
Hiyo ninafanya unibweke barabara.
Tusikosane.
Nini firimbi ama?
Si unajua niko na familia.
You have a family?
Yeah.
Mbona huko umeniambia mami ako na family? You have a family?
Yeah.
You have a wife?
I have a wife.
Another one. Kwani unataka wangapi?
Yeah. Wawili.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kip, umefanya vizuri kufika.
Yes.
Nilikuwa nimekuita nikuambie hawa ni mabeste wangu. Huyu ni Suzy, ni Suzy wa Vibes.
Yeah.
Tulikutana na yeye bado tena ni watu wa media na ni watu wako na pesa.
Okay.
Na tulikuwa tumeongeaongea nao kuhusu ile story ya lori. Wakaniambia wao wanabuy, wanaweza buy wako na do. Saa ndio nilikuwa nimeona nikuite, at least pia we uwasikize, tuone kama kuna venye tunaweza fanya na wao biashara. Mambo ya lori umefikisha wapi? Ulipata customer?
Si nilikwambia ukae mpole kidogo juu mambo ni mingi, lakini kuna customer nilikuwa nimepata, so nangojea.
Mm. Mm.
Si unajua mambo yangu ni mingi, shughuli mingi ya kazi.
Oh. Uh-huh. Oh.
Yeah.
Sasa nilikuwa nimewachapia hiyo story ya lori, wakaniambia kuna venye wanaweza tusaidia kuiuza.
Okay. Okay.
Sasa Suzy, huyu anaitwa Kip.
Okay, Kip, pleasure to meet you.
Huyu ndio huyo best yangu nilikuwa nakwambia ule karao.
Yeah, asante.
Oh, nimesikia sifa zako sana na ni ukweli najuana na mama Kevin na alikuwa ananiambia kuna biashara tunaweza fanya cause ndio sisi watu wa media tunahitaji kufanya side hustle pia, si ni kweli?
Yeah. Yeah, side hustle usipofanya hii Kenya, utaumia.
Ni kweli. So akaniambia kama naweza nitafutie mtu wa kununua lori, nikamwambia hata by then nimekuwa nikitafuta for so long. Unajua hata kupata mtu mwenye ni affordable hata kama si mpya, it's a good thing.
Yeah.
Juu ni kitu imetumika, imekuwa kwa barabara, sianzi zero, ni kufanya continuation.
Uanze zero.
Si ni kweli?
Yeah, ni ukweli.
So hii lori mnaiuza pesa ngapi? Ameniambia but nataka juu nione kama nitafika bei, akaniambia naweza ongea na Kip, naweza kupunguzia.
Okay. So hiyo lori tulikuwa ni hesabu yenye nilikuwa nimeona nikaona, unajua bado iko sawa, inatembea. Mita 6 hivi. 6 million.
6 million si ni mingi jamii. Najua haijarapiwa 6 million.
Yeah.
Hamwezi nipunguzia?
Haya hapo, hiyo ni fixed.
Hakuna, unajua pasi supermarket. Unajua hata supermarket kama una babu unaweza waambia sina shilingi, hamwezi nipunguzia?
Ulikuwa unataka kutoa ngapi? Juu nimesema yangu 6 million eh? Ulikuwa unataka kutoa pesa ngapi?
Mi sikuwa nafikiria itafika huko 6 million.
Ulikuwa na ngapi?
Mi nilikuwa na 4.
4 haiwezi. Si ujase. Lete 5 basi, lete 5.
Mbili. Ukisikia nikisema 4 nimejifinyilia. Eh? Ukisikia nimetaja 4 nimejifinyilia kabisa. Na nilikuwa na juu ni rafiki yangu akaniambia kuja tu, hamwezi kosana na Kip. Unajua watu ni kuongea na unaona economy vile iko, hata hiyo 4 ni kujifinyilia tu.
Watu ni kuongea.
Juu si kitu niko sure bet ati nitapata hizo nini mboka za kutransport nini hata kama ni maavocado.
Yeah.
Unaona aje?
Hiyo idea umesema si mbaya. Acha. So hiyo nne huwezi ongeza hata
Niongeze mpaka ngapi?
500.
Niongeze ngapi? Niongeze ngapi?
4.5.
Hey, mimi ndiri nice hizo sina. Mimi nilikuwa nimejipanga nakuja na phone. Na juu ni rafiki yangu mwenye ananiuzia, I thought.
Tunajua hata ukienda mahali huwezi enda exactly hiyo pesa.
Unajua marafiki ni kuongea. Sijakataa, naweza pigia wa marafiki wawili watatu tujaze, but mimi siwezi.
Haya, wapigie. Hebu jaribu kupiga simu.
But before kwanza mniuzie, nimesikia a good story about you guys.
Mama Kevin ameniambia mambo yenu, but ningetaka tu kujua your side of the story also. Kama marafiki, unajua watu ukiuziwa na mtu unataka kujua familia background yake, mahali ametoka, ni mtu aina gani, anafanyanga kazi gani, si ndio kweli?
Yeah, ni kweli.
Isikuwe tu mmetoka from nowhere mnataka kuniosha. So keep and Mama Kevin, ningetaka kujua journey yenu, mlipatana aje first time kama mnaweza pata kumbuka?
Naikumbuka.
Unaikumbuka?
Yeah.
Napenda hiyo naikumbuka. Tell us.
Yeah.
Aha, mlimeet aje?
Mama Kevin alikuwa na shida. So kuna mahali nilikuwa napita. So lori yake ikagrasiwa, ikakwaruzwa na gari yangu. Unaget? So hapo sasa ndio akaleta shida. So nikaambia madam tulia, najua nimefanya makosa eh. Eh. Pia akakubali. Tuka exchange number, nikaona ni mtu mzuri, hana mabaya, ni mtu anaelewa barabara. Eh. Tuka exchange number.
Exchange number.
Tuka exchange number. So tukakuwa tunaongea, naongea mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Ulifurahishwa tu na vile ni mtu understanding.
Understanding, caring, so mpaka akakuwa mpenzi wangu.
Yenyewe wewe ulijikuachilia mpenzi mwenye ako na lori.
Kabisa.
Sasa umekaa for how long?
Nakaa like
Na uhusiano yenu?
2 years.
2 years. Umekaa for 2 years. Wow.
Yeah.
Pamoja na bado mnapendana?
Sana.
Mnaishi pamoja?
Hapana.
Ai, sasa watu hizo mnangoja nini? Firimbi ama?
Unajua niko na familia.
You have a family?
Yeah.
Mbona huko umeniambia mami ako na family? You have a family?
Yeah.
You have a wife?
I have a wife.
Another one. Kwani unataka wangapi?
Wawili.
Wenye tunajua ama unaongeza mwingine?
Hapana.
Nikuuliza tu. So you have a family. Uko na bibi mwingine?
Kuna mmoja.
Huyo ni okay. Mama Kevin ni yeye bibi wa kwanza ama ni bibi mdogo?
Atakuwa bibi mdogo.
Atakuwa huyo mwingine amekaa naye for how long?
6 years.
6 years. Watoto ni wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Yeah.
Watoto wa Mama Kevin ni wangapi?
Ako na mmoja.
Mmoja.
Yeah.
Anaitwa nani? Ni mmoja mgani?
Ni mmoja.
Ni mgani?
Sylvia.
Sylvia. Ama mko na mwingine? Ama mnatarajia kingine?
Huyu bado mdogo.
So uko na mabibi wawili. Hey, you are very strong. What do you do for a living? Unafanya kazi gani?
I'm an officer, yeah.
Officer wa?
Polisi.
Yeah, okay.
Yeah.
You're an officer of police.
Yeah.
So leo security ni tight as we talk.
Security ni tight.
Guy, so maafisa wa polisi mnakubalishwa kuoa mabibi wawili?
Yeah. Iko kwa katiba.
Iko kwa katiba as long as you are responsible, you are capable of doing
As long as you are responsible.
Sasa mnaanza kuishi lini na Mama Kevin? Mama Kevin
Tunapanga.
Mnapanga?
Yeah.
Okay. Hii 2 years mmekuwa pamoja. Relationship yenu imekuwa aina gani? 'Cause you have a family. Do you know that ako na familia pia yeye ameolewa? Are you aware that ako na familia? Aware that ako na familia?
Yes.
Yes.
Yeah.
Na unataka kusettle na yeye?
So alisema bwana yake hakujangi.
Napenda vile unafunguka tu. Alisema bwana yake hakujangi. Aha. So itakuwa ni part time husband na kuna full time husband.
Yeah.
Okay. Sawa basi. So juu biashara yenye ilikuwa imenileta hapa ni mambo ya lori, mambo ya mapenzi yenu hiyo si yuko. Hiyo ni yenu. Mkisikia mtaoana, msikia ni part time, hiyo ni yenu. Bibi yako anajua uko na bibi mwingine? Bibi mwenye ako na bwana mwingine?
Hapana.
Hajui.
Hajui.
Mbona usimwambie? Nikuuliza tu.
Huwezi mwambia saa hizi.
Huwezi mwambia sahi but uko na plans za kumwambia in future?
Yeah.
Okay. Mama Kevin.
Yes.
So it's true mko na uhusiano na mmekaa naye for 2 years. Mami nilikwambia unaona mimi tukiwa na wewe mambo inakuwa tunaweka mambo kwa wazi hivi. It's true mko na mahusiano na yeye.
Kitu ingine, have a kid together. Munangoja lini kuambia bibi huyu mwingine juu ni yeye sasa ni kama haelewi? Munajuana na bwana yake?
Kwanza nikuulize, hii maswali yote si tumekuja biashara. Hii mambo ya mapenzi, lori ni ya nini?
Unajua mi nataka kujua mahali lori yangu inatoka, ni watu wa aina gani.
Nimekuja biashara, si ndio?
Ni biashara, hata mi niko biashara.
So mapenzi, mambo ingine imetokea wapi mapenzi? Ya mapenzi imetokea wapi?
Kwani kuna shida kujua?
Sikuwa natarajia hiyo, hapana.
Unajua ofisa, mimi nataka ku learn from you. Unaona watu wa biashara ni watu wanakuanga open minded, mna share. Si ni kweli?
Yeah.
Juu hata mimi ningetaka nikuwe na familia.
Hapana.
Ndio maana nataka kuchimba chimba hata mimi nijue kweli.
Mi nimekuja hapa juu ya kitu moja, biashara, business. Unaget?
Nakuelewa.
Nimekuja hapa juu ya hiyo lori.
Lori nayo tunainunua.
Yeah.
As we talk nimetext nini my colleague nione kama ataniongeza.
Mnainunua.
Ndio maana nataka to be as the time goes, ningoja response yake tujue, tujuane. Furthermore tutakuwa familia. Tukipatana mahali nisikupate na mtu mwingine nianze kuambia, "Baba Sylvia, kwani kunaendaje?" Unajua ni vizuri kuwa open, si ni kweli?
Ni vizuri kuwa open.
Inaweza kuwa next time nipatane na ukiwa na bibi yako sasa, huyo bibi wa kwanza. Uta explain nini kuja nikuite Baba Sylvia na umesema hajui kama uko na familia ingine. Si unaona hiyo ni mbaya. So ofisa, mimi sina ubaya na wewe.
Unaelekea wapi?
Kuelekea ni lori nanunua. But lazima ningejua background yenyu tu kidogo.
Unajua hii mambo, hii kazi yangu ingine ni side hustle, eh?
Kazi gani side hustle?
Hii ya lori unaget? Ni side hustle.
Oh, side hustle.
Hata niko na shamba mahali naweza kuuzia tena, unaget?
Shamba.
Kuna shamba mahali but tutaongelea, hata tumalize ya lori.
Unauza mpaka shamba?
Yeah.
Nini ingine unauza? Unauza shamba, unauza lori. So you have a lot of business.
Mimi ni mwanabiashara pia.
So if I want shamba unaweza niuzia? So Officer Kip, hii kazi ya side hustle umekuwa ukifanya for how long?
Yes. 3 years.
3 years right now. Hii ya ofisa.
Yeah. Yes.
Na hii ya side hustle umeifanya for how long?
Side hustle nafanya 1.5 years. Tuseme 18 months now.
So hii kazi ya ofisa umefanya 18 months.
Hapana, side hustle.
Side hustle ni 18 months, ya ofisa ndio 3 years.
Yeah. Yeah.
Wow. Yenyewe ni kijana mdogo, kijana barubaru, unajituma sana.
Najituma.
Okay, sawa basi. So lori umesema na conclusion ya lori ni pesa ngapi? Mama, si unitetee niuziwe hii lori.
Wacha tu tumfanyie 4.3.
4.3.
Hiyo hata hiyo 300 sina.
Juu. Wachukua tu na 4.3.
Sina, nilikuwa nimejipanga na 4 na nilikuwa nimekuambia.
Hiyo itaweza. Ungechukua tu na hiyo 4.3, jikakamue kwa sababu unaelewa economy na kupata roli ni ngumu.
Na waelewa hata nyinyi mnafaa mnielewe. Wewe kama ofisa wewe unajua vile economy mko huko kwa barabara kwa station. Unaona vile sisi wananchi vile tunateseka. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
So unafaa uni understand. Juu wewe mtu akikuletea kesi anakwambia iko hivi na hivi, si huwa mna kati ya mtu kidogo. Mbona hamtaki kunipunguzia? Na nimesikia biashara tutafanya mingi, shamba naweza sikia mtu nikuje nikwambie.
So utaleta hiyo ine.
Nifanyeni nani? Mama ine. Sikuwe mgumu.
Ni sawa.
Umelia sana.
Lazima tulie.
Tumekusikia mama, tumesikia.
Juu next time maybe unaona vile amenipea discount. Unaona mwenye ako behind the camera huyo anaitwa Jesse, alikuwa ananiambia anataka kashamba.
Yeah.
Si nitamconnect na wewe, na wewe nimeona tunaweza fanya biashara nyingi na wewe.
Okay. Yeah.
Si ni kweli?
Kabisa. Mconnect na yeye.
Saa hii sasa sisi ni familia na mami usiku wangu una jam sometimes. Si ni kweli? So ile kitu we have agreed on ni lori nitaipata aje?
Lori.
Wewe ukisha tutransferia pesa, tutatransferia Kip.
Juu sasa mimi nataka kwanza niione, nikague kivyangu, niite mechanic wangu akuje ikague, and then ndio niwaekee pesa. Juu naweza waekea pesa nipate maybe hata iko na shida.
Shida.
Haina shida.
But haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Mi sasa nataka nijiconfirmie nione hivi. If you have a photo You can show me ama mtuende mahali iko.
Uko na photo, nimeacha simu kwa gari eh? Bu muonyesha.
Hebu angalia.
Okay.
Tunaona bado ni mpya.
Si mzee hivyo vile nilikuwa nafikiria.
Eh. KDC si mzee.
Si mzee. Sasa ile tutafanya, wacha niite, nilikuwa na mtu mwenye nilikuwa nimepanga na yeye kuje pia yeye aione. Sijui kama utaenda kuchukua simu yako kwa gari. Mi nataka recent photos. Mami, hizi si recent, hizi si recent. If you have the recent photos unionyeshe, ama tuende mahali iko. Wacha niite my partner akuje. Si ni kweli? If you're okay with that.
Ni kweli. Sawa.
Najua wanaume ndio wanajua mambo ya gari. Sisi wasichana hatujuangi mambo ya gari.
Hamwezi jua ya, ni ukweli.
Si ni kweli? Sawa, dakika tu kidogo.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.